Naam, mtazamaji na msikilizaji wa KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya, tunapatana kwenye Gumzo Pevu Alhamisi ya leo, ikiwa ni uhusiano mkubwa kati ya KBC Channel 1 na vile vile KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya. Na si leo hatuko hapa, hatuko kuzungumza siasa, tutakuwa tunaangazia masuala ya ufugaji na mambo tu mazuri ambayo pia naweza kusema serikali imeandaa kwa sababu ya taifa letu la Kenya. Kwa hivyo tunaangazia mpango mahususi kuhusu uwekezaji wa mifugo, ukipenda master plan for livestock investment, na niko na wageni studioni ambao watanisaidia na watakusaidia pia kuelewa swala hili ni lipi. Kwa hivyo unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya Facebook KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya, na vile vile mtandao wetu wa YouTube KBC Channel 1, na pia tufuatilie kupitia mitandao yetu ya X. Na kama una swali lolote kuhusiana na swala hili, basi tutakuwa tunaweza kuliweka wazi kwa wageni wetu hapa studioni. Na kwa utangulizi tu, msikilizaji na mtazamaji, ni kwamba sekta ya mifugo ina jukumu muhimu sio tu nchini Kenya lakini kote ulimwenguni. Inakadiriwa kuwa sekta ya mifugo inaajiri zaidi ya watu bilioni 1.3 duniani kote na kuchangia takriban asilimia 40 ya pato la taifa la kilimo hapa duniani. Na pia nchini Kenya, mifugo ni chanzo kikuu cha maisha ya mawasiliano ya wafugaji wanaoishi katika kame ama sehemu kame ama ukipenda pia asal areas. Hivyo hivyo inakadiriwa kuwa sekta ya mifugo inachangia takriban asilimia 10 katika pato la taifa la Kenya, yani ukipenda GDP. Licha ya umuhimu wake, sekta ya mifugo hapa nchini inakumbwa na changamoto kadhaa, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa sera tegemezi na mambo ya mazingira katika masuala ya mabadiliko ya hali ya anga. Na hata hivyo, idara ya sekta ama idara ya serikali ya mifugo inakusudia kurejelea upya sekta ya mifugo kwa kuanzisha mpango kabambe wa maendeleo ya sekta ya mifugo. Na ili basi kutusaidia kuelewa swala hili katika studio zetu asubuhi ya leo, basi na wageni wawili studioni. Kwanza kabisa ninaye Dr. Christopher Wanga, yeye ni mkurugenzi wa sera, utafiti na sheria za mifugo. Karibu sana Dr. Wanga katika studio zetu.
Asante sana.
Na pili basi naye Madam Josephine Kamau, yeye ni mshirikishi wa mipango katika idara ya mifugo. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Na bila shaka mtazamaji na msikilizaji, andamana nasi kwa takriban nusu saa hivi tukaweze kuelewana katika masuala haya ya uwekezaji katika mifugo. Mimi naitwa Dora Manya. Nikianza naye Dr. Wanga, karibu sana katika studio zetu, na tungependa kwanza kuelewa wakati ambapo tunazungumzia masuala haya ya master plan for livestock investment, tusaidie kuelewa kwa lugha yenye mwananchi anafahamu vizuri, mnafanya nini haswa?
Hamjambo wananchi. Katika idara ya mifugo tuko na mipango ambayo inaangazia kusaidia wakulima haswa wafugaji waweze kunufaika na mifugo yao. Ukikumbuka Kenya asilimia 80 kwenda juu ni sehemu kame ambapo haina mvua nyingi, na kile kitu ambacho mtu ambaye anaweza kufanya kumletea income, economic well-being ya Mkenya yoyote, mifugo ndio iko kipaumbele. So sisi kama Wakenya ambao tunafikiria kusaidia wakulima wetu, tumepanga njia ambayo tutaweza kuwekezea kwa wanyama, mifugo yetu, ili tunufai. Tukiangazia mipango ile tumeweka mbele, tumepanga kutengeneza kitu inaitwa Kenya Livestock Master Plan ambayo itaweza kujumuisha idadi ya mifugo yetu leo, mifugo yetu tukiangalia miaka 5 ijayo, mifugo yetu tukiangalia miaka 10 ijayo, mifugo yetu tukiangalia miaka 15 ijayo, ili tujue ya kwamba hii kama kuna mwekezaji, awe serikali ya ikuu, serikali ya kaunti, mtu binafsi, wageni wetu wa nje, wajue ya kwamba ukileta hela zako umeenda Wajir, kitu gani itakufaa? Ukileta hela zako umeenda Migori, kitu gani itakufaa? Katika hii mipango Tuko na programs ambayo itaangalia value chains zote za mifugo. Tutaangalia dairy sector, tutaangalia beef, tutaangalia nguruwe, tutaangalia kuku, all value chains katika livestock, kujua ya kwamba ukiwekezea nguruwe Kiambu ni afadhali kuliko kuku, ukiwekezea kuku Kakamega ni afadhali kuliko ngamia. So hii yote itawasilishwa katika hii livestock master plan ili kila mwekezaji, awe mtu wa shilingi 1 ama mabilioni, atajua pesa yake ukiweka hapa kuna manufaa fulani, na hii itatusaidia sana sana katika kudetermine projects ambazo zitatufaidi. Unajua, projects mingi sisi huwa tunashirikishwa, lakini hatujaangalia sana nini iko kwa ground. So tunataka kuendelea mbele, interventions zote ambazo tutafanya ziwe zimekuwa informed na data ambayo ni itatusaidia kuhakikisha pesa inatumika vilivyo na inaweza kutuletea faida ambayo inatufaa sisi kama Wakenya ambao tumewekeza kwa mifugo.
Kwa hivyo ni sawa na kusema kwamba pia mtakuwa mnaangazia kupata data haswa kamili ya mifugo wangapi ambao tuko nao, wale mifugo ya nyumbani ndio, eh?
Kwa sasa huwezi kupangia kitu huelewi, na tulianza hapo mwaka uliopita tukajumuisha infrastructure livestock katika 47 counties. Sasa hivi ukitaka kujua kuna vichinjio ngapi Kenya, tunajua. Ukitaka kujua kuna soko ngapi Kenya, tunajua. Hiyo tulimaliza. Tukaendelea kuanzia huko Marsabit kwenda Busia, kwenda Bungoma, kwenda Kakamega, kwenda Siaya, kwenda Trans Nzoia, Elgeyo Marakwet, tukajumuisha idadi ya mifugo wetu hizo kaunti 6, alafu hizi 47 sasa hivi tunaweza kutengeneza mipango kabambe ya kusaidia investors katika livestock sector ili tuweze kujua. So kwa hizi kaunti 41 zimebaki, tunataka tushirikiane na wananchi tuweze kupata hiyo information ambayo tunahitaji, ili sasa tukiketi chini kuendelea mbele hakutakuwa maneno ya mifugo ikiangazi ikikuja hiyo ndio inakufa, shida ya climate change ikikuja hizo ndio zinaumia. Tuwekee mipango kabambe ili kwa kuwekezaji hata offtake tuweze kusaidiana, tuseme maneno ya mifugo kufa ama maneno ya mifugo kuwa face of hunger ni kitu ambayo tunataka tuweke nyuma yetu kama nchi ya Kenya ambayo mifugo ni resource kubwa sana katika Afrika.
Naam. Shukrani sana Daktari Wanga, nitakuwa narejea kwako baadaye, lakini nije kwako Madam Josephine. Ameeleza kuhusiana na mpango huu mahususi, lakini sijui utatekelezwa vipi. Hebu tueleze vile mnapanga kama idara kutekeleza mpango huu.
Okay, asante sana. Kama jinsi Dr. Wanga amesema, tumekuwa tukifanya hii kazi kwa muda kidogo na tulianzisha na what tunaweza kuita pilot counties, na tukaenda tukachukua data kutoka hizo 6 counties, na sasa tunataka kuchukua data kutoka the rest of the counties za Kenya, na tunachukua hii data na kwa njia ya kiteknolojia, tuna digital, kwa sababu tuko katika nafasi ya teknolojia, na wale ambao watakuwa wanachukua hii data ni wale waofisa wetu ambao walio katika ward pale chini katika county. Kwa hivyo tunafanya kazi hii pamoja na watu wa county, the county governments wako ndani, na watakuwa wao ndio wako pale kwa ground wakienda katika kwa manyumba za wakulima wetu ili waweze kufanya interview, wajue idadi ya mifugo, changamoto ambazo wanapitia, na vingine ambao watakuwa naulizia. Kwa hivyo hivyo ndivyo itaendelea. Kutaenda tumewa train, tumewafunza, tumewa train jinsi ya kuchukua hii data. Wataweza kwenda chini wakichukua hiyo data, alafu itakuwa transmitted of course to a server, alafu tutaweza kutumia hiyo data sasa kuweza kufanya mipangilio katika idara ya mifugo. Kama jinsi amesema, hatujakuwa na data kamilifu katika mifugo, na hiyo imeleta changamoto katika planning, kwa sababu huwezi kupangia kitu ambacho hujui.
Lakini sasa ukiwa na ile data ambayo ni quality, then unaweza kupanga, kuweka mipango vizuri. Serikali inaweza kupanga, hata wale development partners, the county governments wataweza kupangia mifugo ambayo iliyo katika kaunti zao, kama ni to fight diseases ambao ni kitu ya inaathiri mifugo sana, ile magonjwa ya mifugo, then tutaweza kupanga hiyo maneno na itakuwa sawa. Na jinsi pia tumesema kumekuwa na frequent droughts ambazo zimeathiri mifugo sana, na tukipanga vizuri tunaweza kuona vile tunaweza kuwa na malisho, ndio tusiweze kuwa na mifugo ambayo inakufa, lakini mifugo yetu iweze kufaidi wakulima wetu. Asante sana.
Na umeeleza vizuri, labda nikisalia kwako tu kwamba kuna maafisa ambao watakuwa wanakwenda boma hadi boma, sio?
Ndio, ndio, ndio,
Kutafuta ile data. Kwa hivyo watawahoji wale wafugaji labda kuhusiana na mifugo ambao wako nao.
ndio, ndio.
Mwananchi atajuaje kwamba huyu ni afisa ambaye ametumwa kutoka afisi zenu, na labda atarajie nini haswa katika mfumo huu wa kufanya yale mahojiano?
Okay. Asante sana kwa hilo swali. Wale ofisa wetu wako kwa ground, extension officers ambao tunatarajia kwamba wanajulikana kwa sababu watakuwa wanaokota data mahali wanafanya kazi. So tunatarajia kwamba wamejulikana nao wakulima, kwa sababu kawaida wanatakikana wawe wanatembelea hao wakulima na kuwapa mawaidha. Lakini pia tumepeleka hiyo habari kwa our county governments, wanajua, na pia the county commissioners, the chiefs, the assistant chiefs and the village elders watakuwa katika huu mpangilio ili waweze kujulisha wananchi. Na pia watakuwa wamevaa vifaa, ile ya kuwajulisha kwa wakulima. Kwa hivyo hii ni mpango ambao pale katika kaunti pale chini mashinani, wale waliopo pale, huyu mwenye anaenda kuokota data ataandamana na village elder. Village elder anajulikana na wakulima. Kwa hivyo tunajua ya kwamba itakuwa sawa kwa sababu village elder anajulikana na anajua manyumba. So wataenda kwa nyumba, nyumba kwa nyumba wakiwa na village elder, wanaokota hiyo data, na pia chief atakuwa amewajulisha pia na assistant chief, and I think iko sawa. Watakuwa wameshajua hii habari.
Shukran. Nije kwako Dr. Wanga, kwa utangulizi wako umeeleza kidogo tu kwamba shughuli hii itakuwa inafanyika, lakini pia tungependa kujua kwa kina umuhimu wa shughuli hii, manake kuna mwananchi sasa ataanza kujiuliza maswali. Oh, labda serikali inataka kujua niko na ng'ombe wangapi, labda anataka wakuje kunitoza ushuru tena. Umuhimu wa mpango huu ambao mnataka kuutekeleza haswa, tayari mmeshafanya pilot katika kaunti 6 ulivyotaja, umuhimu wake kwa yule mfugaji pale mashinani ni gani?
Asante sana. Mfugaji ambaye anaweka ng'ombe kwa sasa, wengi wetu ng'ombe hazitufaidi. Sisi ni kama neighbors wa ng'ombe. Unatoka asubuhi, ng'ombe wako anatoka asubuhi, mbuzi wako anatoka asubuhi, jioni mnakutana. Umuhimu, manufaa iko chini. Ng'ombe wako anachukua miaka 8, miaka 9 kukomaa. Hiyo ni hasara kwako. Ng'ombe anakupatia maziwa kikombe moja, vikombe mbili. Hiyo ni hasara kwako. Ukifuga ng'ombe kwa hiyo miaka yote, utake uende kuuza, unaingia hasara. Inafanya watu wengi sana wanaanza kuacha ufugaji. Na ukiacha ufugaji, na ufugaji ni mali. Saa hizi hakuna kazi mzuri kama ufugaji. Tukiweza kuongeza kiwango ya maziwa, kufupisha muda wa ng'ombe kukomaa, kupunguza magonjwa na mambo mengi, kuweza kujua ukame unakuja, niweze kukimu, nikuwe na ng'ombe 10 badala ya ng'ombe 1000, itatusaidia sana kwa mipango. Faida ya Mkenya wote ambaye ni mfugaji leo ni ya kwamba tukikuwa na information ya kutusaidia. Mnajua kwa nchi yetu kila miaka 10 sisi huwa tunahesabiwa kama binadamu ili tuweze kupangiwa maneno ya hospitali, tupangiwe mambo yote. So kwa mifugo tumewacha zimeumia kwa muda kwa vile hatujafanya mikakati ya kujua tusaidiane kivipi. Sasa kama idara tukishikana na county government tuliamua ya kwamba we must now start being responsive kwa wakulima wetu. Tutakuwaje responsive? Utajuaje utasaidia mkulima na dawa ya kupiga kupe ng'ombe ni ngapi?
Utamsaidia kufanya chanjo ya magonjwa ambayo inaua ng'ombe zake ni ngapi? Utamsaidia na soko kivipi kama hujui hizi ng'ombe zinafanya kazi hii? Ngozi tunataka ng'ombe ni ngapi? Tutajenga kibanda size gani? Slaughterhouse tunataka kupata mali pesa zaidi katika export. Tutajuaje ya kwamba ukiweka slaughterhouse ya export, kama saa hii tuko na moja Isiolo, catchment ya Isiolo ni ng'ombe ngapi? Wafugaji waambiwe hapa kwa miaka hii miwili ukiweka ng'ombe kiasi hii faida yako ni hii. So sisi kama stakeholders katika livestock sector, ambapo ni serikali kuu, tukishirikiana na serikali ya magatuzi, tukishirikiana na stakeholders, value chain actors, the businessmen, the livestock owners, tuliamua ya kwamba njia mwafaka ya kujisaidia ni kujua tunaanzia wapi. What is the status ya livestock pahali tuko? Tuna make assumption, lakini sasa tunataka kujua vile tumejua zile kaunti 6 status ya livestock na kaunti 47 zote sasa hii tunajua infrastructure kwa livestock iko namna gani. So tukiweza kujaza hili pengo kwa zile kaunti zilibaki 41, tutaweza kuweka mikakati halisi ambapo mkulima kwenda mbele hata kuwa anafuga ng'ombe kwa sababu ya kufuga, ataweza kufuga ng'ombe ambayo itamletea faida, atajua soko iko wapi, ataweza kuuza pesa ngapi. So hii itasaidia kila mtu na hata uchumi wa Kenya utaweza kunawiri kwa vile mkulima anapata pesa zake. Ukiangalia katika hali ya relief, most of the relief Kenya hii, mimi nataka wafugaji wetu kutoka sehemu kame wajue, most of the relief Kenya hii huenda pahali ya wafugaji. Kwa nini? Ufugaji sio biashara. Sisi kama washikadau katika nafasi hii sekta ya livestock, tunataka ufugaji ianze kuwa biashara. Niweke ng'ombe inipatie pesa, sio ng'ombe kukaa nayo tu. Ng'ombe nikae nayo mwezi 3, mwaka 3, niuze nipate pesa zinisaidie. Nikamue, niuze maziwa inisaidie. Kama ni kuku iweze kunipatia mayai, iweze kunipatia nyama, nguruwe, ngamia. So tunataka kutembea pamoja kama washikadau wa mifugo kuhakikisha ya kwamba we commercialize livestock enterprises.
Kwa hivyo iwapo nimekupata vizuri, lengo lenu haswa pia ni katika ile tunaita kwa Kiingereza capacity building kwa yule mkulima, na kumpatia maarifa zaidi vile anaweza kutengeneza pesa kutokana na mifugo wake na pia kukuza uchumi wa taifa.
Na mkulima tukitembea na yeye tutaweza kufanya hayo yote, kwa vile lengo letu mkulima akiweza kufaidi kutoka ng'ombe zake. Umeona hiyo chain reaction, relief umepunguza chain reaction, mtu ataweza kujimudu, ataweza mwenyewe kulipa school fees, ataweza kulipa kwa sababu ng'ombe inamsaidia, mbuzi inamsaidia. So hiyo capacity ya mkulima kuanzia ile information atakuwa naye, kutembea na yule extension officer. So faida ya hii exercise ni kubwa. Katika serikali ya ugatuzi wataweza kujua kwa idadi ya zile ng'ombe, zile mifugo ziko, utaajiri extension officer wangapi. Wale private sector entrepreneurs kama agripreneurs wale wamejumuishwa, watajua tutashikanisha wakulima wangapi katika cooperative ili tuweze ku aggregate produce, kutafuta market ya kutosha. Tutaweza kujua katika hii area tumejua infrastructure, tuko na soko ngapi, tuko na vichinjio ngapi, wakulima wangapi, ng'ombe ngapi zitaweza kutosheleza hiyo kichinjio. So ni mikakati ambapo ufugaji tunataka slowly ibadilike, ikuwe ukikutana na mfugo wako asubuhi, mnatoka wote mnarudi jioni. Sasa itakuwa huyo mfugo badala ya kukua tu neighbor, yeye sasa atakuwa ni kama ATM yako. Umeweka pesa na utapata pesa.
Hapo kwa ATM umeongea vizuri. Nije kwako Bi Josephine, kidogo tu kwa ufupi, tayari mmeshaanza zoezi hili, mmefanya katika zile pilot county, sijui mlitumia mbinu gani ama random tu mkachagua kaunti ya Busia, nafikiri Garissa uliometaja, Trans Nzoia, kaunti sita ambazo mmetaja, na wakati ambapo mmeanza tayari shughuli hii mmegundua kwamba hawa wakulima ama hawa wafugaji changamoto ambazo wanapitia ni zipi?
Okay, asante kwa hilo swali. Hizo kaunti ambazo tulichukua data haikuwa random vile. Tulikuwa tunataka kuwa na kaunti ambayo iko katika ile sehemu zetu kame kama Marsabit, Garissa, alafu pia tukaenda Trans Nzoia ambao tunaweza sema ni high potential kidogo, tukaenda Busia. So tulichanganya kwa sababu tulikuwa tunataka kuona itakuwaje, tutaweza kufanya hii kazi vyema aje. Tulikuwa tunataka kusoma. Kwa hivyo tulichanganya kwa sababu mifugo iko katika kaunti zetu zote 47. So tukachanganya zile kame, medium potential na high potential. Na tuliweza kuongea na wakulima, walitupatia tatizo zao katika uwekezaji wa mifugo, na hasa sana walikuwa naongea juu ya malisho especially huko katika ASAL areas, ya kwamba wakati mwingi mifugo wetu hawana malisho, na kwa hivyo wanapoteza ng'ombe wakati na mifugo mingine wakati kuna drought, kiangazi. Na kama vile tunajua kiangazi imekuwa inakuja mara nyingi sana, frequent, na kwa hivyo wakulima wetu wamekuwa wakiathirika hivyo. Na pia kuna ile mambo ya extension, ya kwamba kama jinsi ilikuwa hapo beleni tulikuwa na extension officers wengi, saa hizi si wengi sana. Kwa hivyo hajaweza kuwa wakipata ile mafunzo walikuwa napata pale beleni, na kwa hivyo pia hiyo ni jambo moja walileta. Pia kuna issue ya magonjwa ya mifugo ambao pia tungetaka hata hiyo iangaliwe na tuangalie kama serikali na pia wale stakeholders wengine hata katika private sector, kwa sababu pia mifugo imekuwa ikiathiri ufugaji wa mifugo sana, na ni vyema kama tunaweza kutatua hili jambo ili tuweze kuendelea. Pia kama vile daktari amesema, kuna hii jambo ya breeds ambazo tunaweka ambazo zinachukua muda mrefu kukomaa, na ikichukua muda mrefu kukomaa, hiyo ni hasara kwa mkulima. Kwa hivyo tungetaka tukue na breeds nzuri. Kwa hivyo tukipanga, tukiwa na huu mpango wa master plan, hata some of the things tutaweza kufanya ni kuweza kuja na breeding programs ambazo tutaweza hata kama ni wale ng'ombe wetu wa kienyeji tuweze kuwa na breeding program ambayo itatupatia wale mazao ambao yanafaa, ambao yatatuletea faida, yanakuwa haraka, yanakoma haraka na tunaweza kupeleka kwa soko. Kwa hivyo niseme kwa ufupi hiyo, lakini pia market kiasi, walitaja mambo ya market ya mifugo, especially labda huku kwa mahali mambo ya mayai ya kuku, wakati kuna influx, kuna a lot of the produce in the market. Lakini hiyo ni kitu ambacho tukipanga vizuri, na diposa sababu tuko na huu mpango, tukiwa na mipango halisi tutaweza kutatua hata jambo la markets kwa mifugo yetu na products za mifugo.
Naam. Shukran.
Asante.
Dr. Wanga, Bi Josephine anataja suala la muhimu sana hapa kwamba tukifanya hivi basi tutajua kuko hivi kuko vile, vile utamsaidia mkulima, mambo ya labda magonjwa kwa wafugaji, wanyama na kadhalika. Lakini kuna kupanga, mara nyingi tatizo linakuwa utekelezaji wa hii mipango yote ambayo inawekwa. Kwa mfano sasa tuchukue mfano vile tumesema, mara nyingi unakuta wakulima ambao ama wafugaji ambao wakati wa ukame unakuwepo, labda sasa inabidi wauze mifugo yao kwa bei ambayo ni hasara hasara, kwa sababu sasa hawataki kuumia. Mara nyingi tunakuta tunasema ni reactive kwa sababu kitu kimetokea. Mipango hii, uhakikisho gani mnapeana kwa wafugaji kwamba yote ambayo mnataka kutekeleza mara hii kweli mkulima mtatembea naye na ataweza kufaidi katika utekelezaji wa mpango huu ambao unajulikana kama Master Plan for Livestock Investment?
Asante sana. Ni kama umejibu swali, imejibu. Ukiangazia vile tumeweza kufanya kazi yetu ya mifugo tangu Kenya ipate uhuru mpaka leo, imekuwa ya kwamba nchi ilikuwa na watu wachache, mifugo ilikuwa mingi. Tumeendelea kufanya kazi vile vile na tukitarajia majibu tofauti. Ndio haswa Serikali gatuzi na serikali kuu na washikadau katika hii sekta ya mifugo waliketi wakasema, how can we do things differently? Tutakuwa tunaamka tu, kiangazi kikuja, unaangalia ng'ombe, unakimbia, unasaidia kuokoa, huku ng'ombe inakaa miaka mingi hatupati faida. Tukaamua ya kwamba tubadilishe hiyo mienendo, itatusaidia kwa njia mingi, lakini nikiangazia njia tatu, tukiweza vile tunaanza na wakulima. Tulianza na wakulima in the 47 counties, the value chain actors. Sasa tukamalizana na wakulima kwa household zao in the 6 counties. Kwa hizi 41 nataka kuwakaribisha wakulima. Tumeanza nao. Baseline data inatusaidia kwa njia kadhaa. Tukishajua wewe uko na ng'ombe 2 za gredi za maziwa, uko na 10 za nyama, tumejua capacity yako. Na ule mtu ambaye anafanya kazi na wewe si mtu wa Nairobi huko, si kwa county headquarters, ni ule extension officer wako pale chini mashinani ambaye anakuhudumia kila wakati. Ukitaka chanjo, ng'ombe mgonjwa, ng'ombe ni huyo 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 mtu ndio sasa anashirikiana na wewe. Ukishampatia hii information, iko na faida chungu nzima. Atakuwa pale, anajua kiangazi inakuja. Sisi kama serikali tukiangazia other interventions, tuko na livestock bill ambayo inataka kutusaidia to support the sector. Kuna livestock marketing board imekuwa proposed for the first time. Tukiweza kujua kiangazi inakuja, mimi niko na ng'ombe milioni 5, hii ng'ombe itadhulumiwa na kiangazi. Hatutangoja mtu auze ng'ombe kwa kupoteza. Tutafanya mipango ya chakula. Ndio sababu program ya serikali ya feedlots imekuja in place. So zile ng'ombe ambazo hazitaweza kupata nafasi kufaidika zitaweza kuuzwa. Mkulima mwenyewe achague ile soko anataka, ataambiwa ukiuza Nairobi pesa fulani, ukiuza huku Garissa ni pesa fulani. Na akishauza jua, I mean, climate ikirudi sawa sawa, weather ikirudi sawa sawa, tena anaweza kununua kurestock. So ni kitu ambapo program ambayo never again tutakuwa tuna react. Itakuwa mipango, unaangalia mbele, unasema ni hivi. Kama tuseme kwa projects, this is another big benefit. Leo tunafanya projects Kenya mzima, na hasa kwa mifugo kwa hii sehemu kame, arid and semi-arid. Tutafanya project, tuna intervene, unakuta mwekezaji huyu ana intervene, huyu ana intervene, huyu ana intervene, overlap ni mingi. Katika master plan kila mtu atajua nafasi yake. Shida ukikuja hapa Marsabit, shida yetu ni hii na hii na hii. So tutasaidia watu ambao wanataka kuwekeza. Wewe weka senti zako hapa kwa magonjwa, wewe weka hapa kwa soko, wewe weka hapa katika breeds, wewe weka hapa katika dairy processing. So itakuwa rahisi sana kwa wawekezaji na wakulima kujua tuta intervene wapi na tutaweka nini wapi, so that we don't waste any resources at individual level and at government level.
Naam. Shukrani sana msikilizaji na mtazamaji, iwapo unajiunga nasi, tunaangazia masuala ya uwekezaji wa mifugo ama kupenda Master Plan for Livestock Investment, na tunao wageni hapa studioni ambao wanatusaidia kuelewa swala hili linahusu nini haswa, na kuna mpango mahususi ambao unaendelea ambao tunakujuza hapa studioni na unatarajiwa kukamilika nafikiri Juni mwaka 2025, lakini wageni wangu watanijuza hapa studioni kwa ufupi tu, maanake muda unanikimbiza. Nikisalia kwako daktari kidogo tu, kuna jambo ambalo umetaja, kwa mfano wale wafugaji wa kuhamahama. Moja yazo labda sijui mnapanga kuweka vipi mikakati kuhakikisha kwamba hawataachwa nyuma katika shughuli nzima hii ambayo mnaenda kuifanya. Maanake leo hapo labda kesho kidogo amesafiri kwenda kutafuta malisho ambayo Kitu kimoja huwa kinafanywa naondoka ni tatizo la rasilimali, haswa malisho. Kwa hivyo mtafanyaje kuhakikisha kwamba hawajaachwa nyuma katika shughuli nzima hii?
Asante sana. Sisi katika livestock sector huko sasa ndio high potential ya livestock sector. Wafugaji wa kuhamahama, ng'ombe karibu 70% zote ziko katika hizi sehemu kame. Mipango yetu kabambe, tumeweka mikakati, wale watu wanaitwa county focal persons na ward livestock officers wamejua pahali wafugaji wote wako, na tukianzisha hii exercise next week, ndio sababu tulipata ile pilot katika Garissa na Marsabit, and in fact it came at a very good time, kulikuwa kiangazi, so pahali ng'ombe wetu wote wako wamekuwa mapped. So shughuli ikianza, our enumerators ambao ni vijana wetu ward livestock officers ambao wanafanya nao wafugaji wataenda vitongoji vyote ambavyo ng'ombe imehamia. So haitakuwa ati pahali unaenda kwa boma ambayo unaona hakuna ng'ombe, watafuata ng'ombe pahali ziko, washirikiane na wafugaji, information wapeane, ili hiyo services zote sisi hupeana kwa idara ya mifugo hufuata utaratibu huo. Idara ya mifugo huwezi kusema ng'ombe ulikuwa boma hii, sasa unangojea hapo. Kama ni kutibu ng'ombe, sisi huwa tunafuata pahali iko. Kama ni kuchanja, huwa tunafuata pahali iko. Kama ni kusaidia kwa hali zote, tuseme nyazi, maji, ng'ombe huwa inatafutiwa pahali iko. So hiyo mipango iko kabambe kuhakikisha ya kwamba wafugaji wetu wa mifugo pahali wako wataweza kuhudumiwa, kwa sababu hatujui tu pahali inaendelea. The people at the front line ni extension workers. Akikuja pale akute ng'ombe mgonjwa, hata mwacha. Akikuta pale akute uko na shida ya malisho, ataweza kukuelezea mikakati. So ni is an added advantage. Hatutumii tu mtu yoyote, tunatumia experts ambao wako na faida ya kuelezea wakulima, kusaidia kutatua shida zao.
Baadaye tutarudi hapo kwa extension officers, lakini mlete Bi Josephine Kamau, shughuli hii mnapanga kuitekeleza labda uweke rasmi kutoka lini rasmi mpaka muda gani, na mtatekeleza vipi? Kama masuala ya teknolojia labda ndio yanakwenda kutumika ama tutafanya mambo tunasema analog way, vipi mtafanya shughuli hii na kwa muda gani?
Okay, asante sana. Vile tumepanga huu kuchukua data itaanza wiki ijao, na wale officers nilisema ya kwamba tumesha wa train wale ward livestock officers wetu wako pale mashinani, tumesha wa train kutumia tablets ya kuchukua hiyo data. Kwa hivyo hata kuwa wanachukua data kwa makaratasi jinsi tulikuwa tunafanya hapo mbeleni. Unaenda na questionnaire, unauliza mkulima maswali, alafu unarudi office unaanza kuweka hiyo data kwa computer. Lakini wakati huu tumewafunza na kuna zile apps ambazo zinatumika kuchukua hii data na information yeyote ambayo tutakuwa tunahitaji, na itachukua muda mfupi sana. Kwa hivyo kwa hii siku 10 hivi watakuwa wanachukua data na wataenda kwa what we call enumeration areas ambazo zimekuwa sampled tukishirikiana na KNBS, the Kenya National Bureau of Statistics. Wametusaidia kufanya sampling. Kwa hivyo hatuendi kwa kila acha niweke nifafanue hapo. Hatuendi kwa kila village. Kuna zile villages ama zile enumeration areas ambazo zimechaguliwa, zimefanywa sampling kutumia kisayansi. Huko ndio wataenda na wanajua tayari, wanajua wataenda, wataanza house to house, wata list the households, na hiyo ndio itafanyika for the next 10 days, what we are calling household listing. Now what they'll be doing, watakuwa wanaweka idadi ya wale watu wako katika hiyo enumeration area, ndio tuweze kujua akina wakulima ambao wanaweka mifugo katika hiyo kijiji ni akina gani, ni akina nani. So tungetaka kujua katika kijiji A ama enumeration area A ni wakulima wakina nani wanaweka mifugo na ni mifugo gani ambao wanaweka. Wakishafanya hivyo, kutakuwa na stage nyingine ya kuokota data sasa ile maalum ya kutengeneza hii Kenya Livestock Master Plan.
So the first exercise ni ya kuweza kutujulisha wale ambao ni wafugaji wa mifugo katika hii eneo ama katika hii enumeration area ni akina nani. Tukishajua hivyo, tunakuwa na kitu tunaita sampling frame. Sasa una sample kutoka hapo, wale wakulima sasa watafanyiwa ile interview sasa ya ile Kenya Livestock Master Plan yenyewe, ambao tutachukua more data about kuhusu ufugaji wao wa mifugo, na hiyo pia itachukua about 10 days, lakini itafanywa katika Disemba. Kwa hivyo tuseme huu mpango tutaufanya huu mwezi wa Novemba na Disemba hivi, natarajia tutakuwa tumeshamaliza kabla sisi hatujaenda Krismasi. Ndio.
Alafu kuna uzinduzi mnapanga rasmi baadaye mwakani, sijui nani atazungumzia hilo.
Tukishamaliza kupata information, wanasayansi wetu wataketi, waijumuishe, waangalie hizi value chain za livestock. Dairy inataka namna gani, beef inataka namna gani, mbuzi wanataka namna gani, nguruwe wanataka namna gani, punda inataka namna gani. Ikishajumuishwa pamoja, kwa sababu kuna mahitaji tofauti tofauti katika value chain tofauti tofauti. Sasa hao wataalamu tunashirikiana na Wakenya na kila mtu ambaye ana ujuzi kwa wanyama, tutaweza kujua kupitia ile idadi tumepata ya mifugo, tuseme kuku wanyama, mwaka 5 tukiwekezea katika hiyo hali, katika zile numbers, mwekezaji wa kuku atapata faida gani? Mwekezaji wa ng'ombe wa maziwa atapata faida gani? So hii analysis ndio itaendelea kuanzia mwezi wa Januari na Februari. Ikifika mwezi wa 3 na wa 4 tutakuwa na proper program ambapo iweze ku predict models kusema miaka 5 dairy itakuwa wapi, miaka 10 dairy itakuwa wapi, miaka 15 dairy itakuwa wapi, na ukiwekeza kiwango hii utapata faida gani. Na tutafanya hiyo katika value chains zote. Hii ripoti ikikuwa tayari, alafu irudishwe kwenye mashinani kwa counties, wakulima wenyewe waseme kweli kweli ni hivi mambo ilikuwa mkitembea. Tutairudisha sasa iwekwe pamoja, ndio hii itakuwa master plan ikuwe launched before the end of June next year. Na sasa hii master plan si kitu ya kuwekwa kwa shelf vile ulikuwa umeuliza. Hii ni the living document. Kwa vile kuku kama za nyama hizo huwekwa wiki 6. So hata ukihesabu leo baada ya mwezi 2 hakuna. So updating ya hii data lazima iendelee from time to time. So hii ndio faida tuko naye katika hii master plan. Tutaweza kuupdate data yetu real time, both production data alafu na information nyingine ambayo itatusaidia kuendelea kupanga. Ndio tulisema hii tukiweza kuweka hii mikakati in place, the livestock sector will never be the same again.
Yeah. Shukran sana. Nataka tuvuke upande wa pili wa studio za Radio Taifa tuweze kupokea simu chache. Mwenzangu, iwapo unanipata upande wa pili, msikilizaji na mtazamaji, tafadhali nambari zetu za simu utaambiwa, na pia piga simu yako na ulize swali lako kuhusiana na mada ya siku ya leo, nao wageni tukiangazia uwekezaji katika masuala ya mifugo. Studio
Ni 0700176699 ama 0732745111. Piga simu, sema jina lako na swali lako. Hello Radio Taifa.
Halo, jambo Dora Manya. Jambo, mimi Omar Baba Saina kutoka Lesotho Nandi County.
Naam.
Ningependa kuuliza Ms. Kamau, je, wako na mikakati gani ili tupate mbegu iliyo na uhakika? Kwa sababu mbegu yenye tunapewa huku ni ya mashambani, hatuelewi hata wanatoa wapi hizo mbegu.
Radio Taifa, hello.
Dora Manya, mtoto wa Kiafrika, habari ya studio.
Salama.
Mimi naitwa mwalimu mstaafu Kongo Tindi kutoka Tana River. Nisalimie mgeni hapo studio.
Swali langu ni kwa huyo mgeni.
Uliza swali. Naam.
Katika eneo hili la Tana River kumekuwa na conflict, yani mizozo baina ya wafugaji na wakulima. Sana sana utakuta wafugaji wanalisha mifugo kwenye mashamba ya watu hapa Tana River. Je, hao ambao wako hapo studio wamefanya vipi ili kuwaelimisha hawa wakulima ambao wanafuga ng'ombe umuhimu wa mashamba, kuheshimu mashamba ya watu hapa Tana River?
Ya mwisho, Radio Taifa, hello.
Halo mtangazaji, habari ya studio.
Salama.
Huyu ni Mkenya kamili, fundi wa vikapu. Wacha niseme hivi, huyo mkurugenzi ametufundisha maneno mazuri sana. Mimi ni mfugaji wa bata na kuku, na hii vile ugonjwa inakuja ya kuku inamaliza kuku yote, naye hii bata huwa iagi. Bata inasaidia katika upande wa mwewe, inatandika mwewe na inapotea. Kwa hivyo dawa, je, inaweza pata dawa aina gani ya kuku ambayo inaweza kusaidia? Kwa sababu madawa ni aina mingi mingi, mara changanya hii, changanya hii, changanya hii. Sasa atusaidie hapo tupate kuepuka tufuge kuku wengi na sasa atusaidie hapo tupate.
Halo KBC Radio Taifa.
Naam.
Halo?
Yes.
Halo?
Tunakupata, uliza swali lako.
Swali langu nauliza wageni wetu wa siku ya leo. Unaweza ita daktari akuje akupandishie ng'ombe yako upate mbegu, unaweza pata, anaweza kuja mara tatu ng'ombe yako haishiki. Shida iko wapi? Ni John Baraza, Jerusalem Kinyozi. Tatizo ambayo tuko nalo ni hilo. Unaweza ita daktari akuje akupee mbegu, anakupea mbegu mara ya kwanza, mara ya pili, hizo ni pesa tu. Je, wanatusaidia namna gani wakulima ambao tuko mashambani?
Dora, Dora kwako.
Asante.
Naam, shukran sana upande wa pili wa studio na maswali hayo nafikiri mmeyapata vizuri. Na tuanze na swali la kwanza, tuna dakika chache za kukamilisha mjadala huu. Mambo ya mbegu na nafikiri imetajwa na watu wawili, lakini tuanze na swali la kwanza kutoka Nandi. Watajuaje kwamba hii ni mbegu halisia? Na swali hili lilikuwa limetumwa kwako direct, Bi Kamau.
Okay, asante, asante sana, asante msikilizaji kwa hilo swali, na ningetaka kuambia Wakenya kwamba tuko na an organization ama asaga ambao inaangalia mambo ya mbegu. We have what we call the Kenya Animal Genetic Resources Center ambao huwa wanafanya hiyo kazi ya kuhakikisha ya kwamba mbegu ambazo zinasafirishwa kwa wakulima ziko sawa na zimetoka kwa mifugo ambao inafaa ili waweze kupata manufaa. Na the reason tumekuwa tunasema mambo ya hii livestock master plan kwa sababu tunataka pia kujua ni akina nani wanapatiana ushauri kwa wakulima wetu pale mashinani, ndio tuweze kuondoa wale ambao ni fake ama I don't know whether tuwaite fake, eh? Mikora ambao wanadanganya wakulima wetu, wanaenda na mbegu ambazo hazija kuwa qualified, the quality assurance is not good. So tungetaka pia kujua ni akina nani wanatumikia wakulima wetu pale pale mashinani, so that we put some order, tuweke some order in the livestock sector, tusipate tena kusikia kwamba mkulima ameuziwa mbegu ambao haifai, kwa sababu kuna wale roadside guys ambao wanaenda wanadanganya wakulima. Wakulima pia hawajapata masomo ya kutosha. So tungetaka kuweka mikakati halisi kuweza huyu mkulima aweze kujua how ninaweza kujua je huyu ni mtu ambaye ninaweza kumwamini, mbegu imetoka wapi, hiyo data awe nayo nawe awe anaweza kujua. Kwa hivyo this is why we have actually doing this livestock master plan. We need to put our sector in order. We need to put the sector in order. Kuna zile vitu ambazo zinafanyika pale mashinani ambao hazifai na zinafanya wakulima wetu waende hasara. So if we put our sector in order, then some of these things tutaweza kuweza kuzicontrol ama kuzipunguza in a big way.
Asante Dr. Wanga, kuna swala hili la wanasema conflict kati ya wafugaji, wakulima wa kawaida na wafugaji. Sijui kama ni swala ambalo ungependa kugusia vile mnaweza kuwasaidia pia hao wakulima wa mifugo.
Asante sana. Nafikiri nikianzia pahali Madam Josephine amemalizia, mada halisi ya hii livestock master plan ni kuleta ile order, ujue ni nani yako wapi. Mnakumbuka nilielezea kwamba sasa hivi tunajua maduka ngapi Ambazo watu ambao wako qualified wana run Kenya hii. Siku hizi inaitwa agrovet ama veterinary pharmacy ama veterinary clinic ama ambulatory. So hizi maduka tumezijua. The next step ni kujua wanahudumia wakulima namna gani, na hiyo ndio sababu Madam Kamau amewaelezea kwenda mbele, tukicooperate tutaweza kuambia mkulima kama uko Eldoret tuko na maduka 10 ama 5 ile imesajiliwa, na ndio haya, kuna wale watu wamehitimu ndani, usiende pahali utadanganywa. Hiyo ndio the benefits of planning, tuweze kusaidia wakulima na information. Ukikuwa Kisumu utaenda duka gani usaidiwe? Ndio hizo ambazo zimesajiliwa, kuna wale watu wamehitimu, kwa sababu uzuri ya wale watu wamehitimu haswa kwa hii artificial insemination, ambapo hata John Baraza aliongea maneno ya repeat.
Ndio.
Artificial insemination iko na wewe mkulima, mbegu na ule ambaye anapeana. Tutajuaje mwenye makosa? Mkulima, ng'ombe ikiitisha mbegu usikawie, nitaenda kesho. Hapana, ukimuita umechelewa. Ng'ombe ikionyesha dalili, wewe amka sasa hivyo, tafuta mtu ambaye amehitimu. Waswa our inseminators wako registered na Kenya Veterinary Board. Uliza yeye identity card yake, akuonyeshe kipande. Ndio ukikuwa na shida yoyote, akikosea, utaweza kushika simu upige kwa Kenya Veterinary Board useme huyu amenikosea, amenipatia mbegu gushi, amefanya kazi ambayo haifai. So hii information yote tutasaidiana sisi kama wakulima na washikadau kuhakikisha ya kwamba tumeweza kusupport kila mtu. So qualified people ambao wanaweza kupeana AI, kama hata kupatia kipande na registration ya Kenya Veterinary Board, huyo asikanyage kwa shamba yako. Kama mbegu iko na shida, repeat, tutaweza kujua kuwasiliana na pahali mbegu imetoka ili tuweze kutatua hilo swali. Kama makosa ni yako, umeitisha usaidizi, umechelewa, pia utaelimishwa. Na tukienda katika vaccination, fundi kamili, ulisema kuku zako zinakufa. Hiyo ni kweli kabisa. Utaweza kusaidiwa na serikali ya kaunti wakijua wewe umeweka kuku ngapi na za nyama na za mayai, kwa sababu vaccination ya kila regime inakuwa tofauti kidogo. So vaccination ya kuku ndio dawa, na our extension officers tukiusaidiana na nyinyi wakulima tutaweza kujimudu kuhakikisha ya kwamba tumechanja kuku wetu ili waweze wasikufe kiholela. Now in terms of conflict in Tana River, mimi nitasihi washikadau, especially the county government. Kuna common grazing areas, kuna mashamba. Mashamba ya watu sio common grazing areas, lakini shida huwa kiangazi imekuja, mfugaji ng'ombe yake haitakufa na anaona nyasi hapo mbele, so ataenda avunje sheria kuingia kwa mashamba ya watu binafsi. So katika hii hali ndio sababu serikali imepropose 450 feedlots ili tuweze kusaidia wafugaji wetu. Kama kuna kiangazi, ng'ombe zisikufe ovyo ovyo, ziweze kusaidiwa hapo, zisiende kuharibu mashamba. So the question for Tana River is enforcement officers. Tujaribu sana ng'ombe zibaki kwa common grazing areas, zisiende kwa mashamba ya watu, kwa sababu sheria haikubali hiyo kamwe.
Naam, nataka tumalizie manake muda umetupatia kisogo, lakini jambo moja la muhimu ambalo ningependa ulitaje ni hawa extension officers. Kitambo walikuweko wengi sana, kwa sasa mmetaja kwamba watatumika sana kusaidia yule mfugaji, manake mnafanya kazi kwa karibu na county government. Nilikuwa naangalia mambo yenu ikawa kwamba mnakuwa na gavana katika ile kamati yenu. Sasa vipi mnataka kuthibitisha mwananchi kwamba mtakuwa na extension officers wa kutosha kwenda mbele? Kitambo tulikuwa tunaona wanatembea, wanafanya shughuli, wanaambia peleka ng'ombe kwa dip. Siku hizi haya mambo hayapo kwa sana.
Asante. Tukiangazia mambo ya extension officers, ilikuwa affected sana na the global policies kama structural adjustment programs, ambapo kuandika watu ilikuja ikapunguka, Na ikakuwa ni kwamba hatuandiki watu ambao tunahitaji. Lakini kwa sasa kwa vile serikali gatuzi iko na kazi mbili ya muhimu sana, agriculture ambapo livestock is part of, na health. So katika benefit yetu ya hii livestock master plan, tukiweza kuangazia idadi ya mifugo ambayo wakulima wako katika kila kaunti, tutaweza kusaidia magavana na information ambayo itawasaidia kuamua hii village iko na ng'ombe mingi ambayo inasaidia uchumi wetu, tuandike extension officers watano, wawili, 10, 6, wakisaidiana na wale ambao wamekuja juzi wanaitwa agripreneurs, wale wa kusaidia katika commercializing livestock activities. So hii information tunajaribu kugenerate, wakulima wajue ya kwamba ni faida ni kwao. Tukiweza kujua tuseme kuku ni milioni 1 katika hii village, hakuna governor yoyote ambaye atasita kuandika mtu ambaye atasaidia wakulima kuchunga hizo kuku. Hakuna governor yoyote ambaye atasita kusaidia wakulima kuchunga ngamia zao. So we are trying to bring information ile ambayo itasaidia katika nyanja zote to inform the interventions, whether ni kuandika extension officers ama ni kuleta disease control programs ama ni kujua ni ng'ombe gani ama breed gani ya mifugo italetwa. So that is the whole benefit ya hii livestock master plan ambayo iko based on accurate baseline data.
Naam, nataka tumalizie labda sekunde 45 kila mmoja wenu, ukitizama kamera, ujumbe wenu kwa Wakenya kuhusu shughuli hii muhimu ambayo mna tayari mmeshafanya pilot, lakini nataka kuiendeleza. Wito wenu kwa wale wafugaji haswa ni gani? Wacha tuanze nawe Bi Josephine.
Asante sana. Na kwangu kwa wakulima wetu pale katika counties, ningewaomba tunapoendelea na hii shughuli, tafadhali tucooperate, tufanye kazi pamoja. Naamini ya kwamba tumeelewa umuhimu wa hii Kenya Livestock Master Plan, na ninaomba wakati wale officers wetu wataingia katika manyumba zenu, naomba tu cooperate na tuweze kuwapatia ile data ambao watakuwa wanauliza, na diposa tuweze kuweka mikakati ya kuwasaidia kama wakulima katika ufugaji wa mifugo. Na tungetaka wakulima wetu watoke kutoka what we call subsistence farming, waingie katika kilimo biashara. Tusiweke tu kuku mbili ambao inatoa mayai mbili ama tano ambao mayai ni tatu, haisaidii. Lakini tuweze kuvuka kutoka hii subsistence farming tuingie katika ukulima wa kibiashara ili tuweze kuweka pesa katika mifuko yetu, na hasa sana that is the ultimate goal ya kwamba mkulima atafaidika na ataweza kupata mapato kwa sababu ya ufugaji wake wa mifugo. Kwa hivyo ninaomba sisi wote tufanye kazi pamoja na wale wenzetu walio pale katika counties, katika county government, wale wakulima wetu, wale chiefs, assistant chiefs na kila mtu ambaye atahusishwa. Tafadhali tunaomba tukacooperate, tufanye hii kazi pamoja ili tuweze kuona ya kwamba tumefaulu katika hii shughuli. Asanteni sana, tuendelee pamoja.
Safi. Dr. Wanga, kwa ufupi sana, ukitizama tu hii kamera, kauli yako kwa yule mfugaji ambaye anakutizama na Wakenya kwa jumla kuhusu zoezi hili.
Asante sana. Wakenya nataka kuwarudishia shukurani, haswa wale wafugaji, wale ambao wanaweka mifugo. Hii ni nafasi yako. Hatutaki mambo yanaomba serikali tena. Tunataka sasa sisi wenyewe kama wafugaji wenye mifugo tuweze kujipangia, na hii ni mwanzo mpya katika hizi kaunti 41 zimebaki. Kaunti 40, kaunti 6 tuko na information yao, tunaweza endelea, lakini kaunti 41 zimebaki. Mimi nasihi the county commissioners, the county executive committee members, the directors, the technicians na wakulima wote tushirikiane tuweze kupata hii information ambayo itasaidia wakulima wetu, sisi katika maofisi na nchi kwa jumla, kuhakikisha ya kwamba kwenda mbele tutaweza kufanya interventions ambazo zitaturudishia faida katika hii sekta ya livestock. Tusiweke pesa ambayo inapotea lakini hakuna returns Katika investment zetu, na itaanza na kukuwa na accurate data ambayo itainform kila mikakati, kila intervention yeyote ambayo tutafanya katika hii sekta yetu ambayo ni muhimu sana kwa Kenya. Ukikumbuka, livestock enterprises is the only major economic activity in over 80% of this country, which is arid and semi-arid. Asanteni sana, na mimi nawarudishia shukurani. I hope Monday ikikuja tutashirikiana katika hizi counties kuweka mikakati ya kuhakikisha ya kwamba tunajua mifugo yetu, tuipangie itufaidi.
Shukran sana Dr. Christopher Wanga kwa kuweza kutumalizia vizuri tena kabisa. Yeye ni Director Livestock Policy Research and Regulations, ukipenda ashughulikia masuala ya sera, utafiti na sheria za mifugo. Na vile vile tumekuwa naye Bi Josephine Kamau, mshirikishi wa mipango katika idara ya mifugo. Kumbuka ni kutoka katika Wizara ya Kilimo na Ustawishaji Mifugo, ukipenda Ministry of Agriculture and Livestock Development, tukiangazia suala la mpango mahususi wa uwekezaji wa mifugo, ukipenda Master Plan for Livestock Investment, shughuli ambayo inaendelea katika kaunti zote 47, na kwako katika kaunti ambayo mjafika, basi shughuli nzima hii kuanzia siku ya Jumatatu, basi cooperate ili kwamba wakaweze kupata data ambayo inahitajika kwa shughuli nzima hii ya masuala ya mifugo. Asante sana wote ambao wameshirikisha ama wamefanikisha makala haya, mwelekezi wangu ama mtayarishi wa kipindi hiki Nagayo Nura pamoja na Wamoi Masila. Asante kwa mwelekezi wangu Martin Njeru. Asante kwa wapiga picha wote studioni na wote ambao wako upande wa pili kina Magda na wengine, na wewe ambaye pia umetizama na kusikiliza KBC Radio Taifa na KBC Channel 1. Tupatane katika makala tofauti, lakini tufuatilie katika mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Dora Manya, kwako studio upande wa Radio Taifa na vile vile KBC Channel 1.